Okay, hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii nakujuza hivi, je, unajua ukweli wa mambo 12 yafuatayo kuhusiana na mbu? Jambo la kwanza, kuna aina zipatazo 3500 za mbu duniani, lakini wengi wetu tunajua aina mbili tu za mbu, yani Culex na Anopheles bas. Jambo la pili, mbu ana uzito wa miligram kati ya 2 mpaka 2.5. La tatu, mbu jike wanaweza kunywa karibu lita 5 au milioni 1 ya damu kwa siku. Ni mbu aina ya Aedes aegypti. Jambo la nne, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuumwa na mbu kama wewe ni mlaji wa ndizi. Wakati jambo la tano ni kwamba wakati wa mwezi mwangaza, yani full moon, ongezeko la watu wanaoumwa na mbu huongezeka mara 500 na zaidi. Lakini jambo la sita, mbawa za mbu hupiga mara 500 kwa sekunde moja. Huku ikiwa jambo la saba, ugonjwa unaoongoza kwa kuua ni ugonjwa unaosababishwa na mbu wa malaria unaosababishwa na mbu aitwaye Anopheles. Jambo la nane ni ukweli kwamba mbu wanapendelea kuuma watoto wadogo kuliko watu wazima. Sijui damu ya mtoto ni tamu zaidi kwa mbu au ina virutubisho zaidi au la. Jambo la tisa ni kwamba mbu wanachukia na hawapendi harufu inayotoka kwenye mchaichai kutokana na kwamba harufu hiyo inaumiza miguu yao. Kwa hivyo tupendelee sana kutumia mchaichai. Mbu wana uwezo wa kuhisi na kunusa windo lake kwa umbali wa mita 20 mpaka 35. Jambo la 11 kabla ya 12 ni kwamba mbu dume anaweza kuishi kati ya siku 10 na 20. Wakati jambo la 12 kwa siku ya leo naweza kukujuza ni kwamba mbu jike ana uwezo wa kuishi kati ya siku 3 na siku 10. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ na leo hii nimekujuza kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Niandikie hapo chini katika comment section kuhusiana na haya mambo 12 niliyoweza kujuza leo hii kuhusiana na mdudu mbu. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari yoyote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.